Nguvu aina mbili, kuna nguvu ya kiroho, kuna na nguvu ya kimatamaniwa ya kawaida ambayo hata hayawani wa kawaida uko nayo, ambapo mtu anapelekwa na zile wanasema matamaniwa ya kinafsi. Mfano, tumbo linahitaji, mdomo unahitaji, sehemu za siri zinahitaji, kuna mambo kadhaa mwili wa mwanadamu unahitaji. Sasa ikiwa mwanadamu ataweza kuzicontrol hizi nguvu hizi ambazo ni za wenyewe wanaziita alquwa alhayawania baadhi, ikiwa mtu ataweza kuzidhibiti na kuzicontrol, basi yeye atakuwa juu ya hayawani. Lakini ikiwa atashindwa kuzicontrol, basi yeye ndio ile tunaambiwa katika Suratul Jumaa, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, kwa kuwa ni kama mfano wa punda, bal hum adall. Mathalu alladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathali alhimar. Kwa nini? Kwa sababu wao wamepewa akili lakini wameshindwa kuitumia akili, wakatumia hii kuwa hayawania, kuwa shahawania hizi za matamaniwa hizi. Kwa hiyo mtu akisha kupelekwa na hizi huwa hana tofauti na punda, kwa sababu punda anapobebeshwa mzigo huwa hajui amebebeshwa nini. Utambebesha vitabu, utambebesha dhahabu, utambebesha almasi, na yeye hajui. Kwa hiyo ni kama mwanadamu, yeye amepewa akili ambayo ni ina thamani kubwa, lakini ni kama hajui. Ni kama yule punda alibebeshwa, amebebeshwa kitu cha thamani, lakini yeye akawa anapelekwa na haya matamaniwa ya kihayawani. Kwa hiyo yeye atashuka zaidi ya hayawani, bal hum adall. Kwa hiyo atakuwa chini zaidi na atakuwa ni mtu ambaye hana thamani, ni chini ya hayawani. Lakini tuangalie sasa hii nguvu ya pili ambayo ni quwa maanawia. Hii nguvu ni akili, wengine wanasema ni nafsi, lakini ni nguvu hata kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiapia karibu viapo 11 katika washams wa nafsin wa masawaha, kwa sababu hii nafsi ina nguvu sana. Lau mwanadamu ataweza kuilea, ailee mpaka afike sehemu yeye, ikiwa ataweza kufika sehemu kama hiyo, ndipo baadhi ya maurafa wanasema atakuwa amezivunja zile pazia zote mpaka atafika sehemu hata malaika itakuwa hawezi kukurubia. Ndipo pale Jibril alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wa ali, lau taqaddamtu qaida anmula lahtaraqt, kwa maana lau nita qaida anmula, yani kidogo tu, lau nitapeleka mguu wangu mbele basi nitaungua, kwa maana sina uwezo wa kufika hapo. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi alikuwa na uwezo. Kwa hiyo mwanadamu pia ana uwezo wa kumshinda malaika, kwa sababu malaika ana nguvu moja tu, la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Wao wanafanya kile wanachoamrishwa, kwa sababu hawana kuwa shahwania, kuwa hayawania, hawana hizi nguvu za kihayawani. Wao ni moja tu, ni ile ya kwenda pale wanapopelekwa. Sisi tuna mbili. Kwa hiyo ukiweza kuzikontroli na ukaweza kudhibiti ya kwanza na ya pili, basi utafika daraja kumshinda malaika, na utakuwa malaika watakuwa wanakutumikia wewe, sio wewe kuwatumikia wao. Na ndipo ziko kuna baadhi ya ahadith qudsia ambazo zinasema, mfano abdi abdi ati'ni takun mathali aqul li shay kun fayakun wa taqul li shay kun fayakun, au atazamu annaka jirmun saghirun wa fika ntawa alalamu alakbar, kwa maana mja wangu nitii, utakuwa ni mfano wangu, sio kama mimi, hapana, utakuwa ni mfano wangu mimi. Nikikiambia kitu kiwe, na wewe utakuwa ukiambiwa, ukikiambia kitu kiwe pia kitakuwa. Kwa maana utakuwa ni mtu una uwezo wa kuweza pia kuikontrol hii dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwawapa hawa waja wake wema, lakini si kila mtu, ni mpaka yule mtu ambaye atakuwa amefikia kiwango kama hiki. Kwa hiyo itakuwa kila anachokifanya yeye, kwa sababu ni kama kwenye khutba ya Ijumaa niliwahi kuashiria, ni kile kiwango au ni ile daraja mtu anafika mpaka yeye haoni kitu chochote. Ndipo baadhi ya maurafaa wanakwambia ni ile mtu mpaka anayayuka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaona kila anachokifanya ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio yule utakuta hafanyi kitu isipokuwa ni kwa radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo pale tukaambiwa inna Allaha yardha liridhaha wa yaghdhabu lighadhabiha, kwa sababu hakasiriki isipokuwa lillah, hafurahi isipokuwa lillah. Ndio ile Baadhi ya wasomi wanasema fanya kila kitu kama tulivyoambiwa iqra, walakin kwa nini bismi rabbik, if'al bismi rabbik. Kila unachokifanya bismi rabbik, huwa ni huyo mtu ambaye amefika katika daraja kama hii. Kwa hiyo Ibilisi kama baadhi pia ya khutba ambazo zimekuja kwenye Nahjul Balagha alifikia daraja hii mpaka baadhi wanasema karibu miaka 6,000 alikuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ndo tatizo lile tukaambiwa hubu dunia au hubbul jah au hubbul maqam. Hizi ni hatari sana katika maisha ya mwanadamu. Ikiwa itakuwa mimi nasoma, natoa, nafanya, lakini lengo langu si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kesho nitaanguka tu, kwa sababu nimemfanyia mwingine. Ndipo pale utapata yule mwingine asiponipa, utasikia oh, mimi nimetoa siku zote, mlipokuwa na shida nikija kuwapatia, leo nimesimamia kura pia hamkunipa kura zenu. Siona, kumbe kuanzia mwanzo alikifanya kwa sababu ya kura, amekosa akhira na kura pia amezikosa. Hii ndo tatizo, ndo Ibilisi tatizo lake lilikuwa hili miaka yote, lakini ilikuwa lengo lake kwa kuwa kesho akija kuchaguliwa khalifa iwe ni mimi. Alipokosa ndo akamwambia ana khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, au kwa nini umfadhilishe huyo na mimi ni bora kumliko? Ubora wako ni nini? Alishindwa kuthibitisha. Hili ndo tatizo, ni lazima tuwe makini sana katika maisha yetu. Ndio ile hata nilipoashiria Imam al-Khomeini ridwanullahi ta'ala alayhi aliposema ule uhatari wa mapenzi ya dunia, iwe watu wanapiga makamama dunia, mwisho wanakuwa vipofu hawaoni, inakuwa wanakuwa vipofu hawaoni. Kwa sababu gani? Kwa sababu wameipiga makamama dunia, imekuwa mapenzi ya dunia yamewatawala. Hii dunia si kwa maana dunia kama dunia tunavyoambiwa dunia, kama unapompata Imamu Ali analani dunia, ghurri ghairi, talaqtuki thalatha, utapata kuna hadithi chungu zima. Sio dunia kama dunia zilizoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbingu, ardhi, nini. Hapana, dunia zile tulizonazo sisi ambazo tumezitengeza, tumetengeza mke, familia, mali, nini, zile ndo tumekuja tumezipiga kamama, ndo zimetutoa timing. Kwa hiyo Ibilisi ilikuwa lengo lake ni hilo. Kwa hiyo alifika ile daraja, kisha mwisho akaja kuanguka. Ndo ile hata nakumbuka siku moja nilikuwa sehemu fulani, kuna mzee mwingine, kulikuwa kumetokea matatizo fulani ya mambo ya kisiasa. Kuna mzee mwingine akaniambia kuwa mtu wa kawaida, na alitoa mfano mzuri akasema, mtu wa kawaida akiteleza hapa chini atateleza kidogo, hata akianguka suruali itaingia vumbi, atakung'uta amke, na au hata ikiwa kuumia ni kidogo, takwaruzika, pengine takwenda takapaka paka dawa imekwisha. Lakini asema mtu kila akipanda zaidi, akipanda kwenye jabali ni kwenye gorofa kule, kuna uhatari zaidi, watakana mtu awe makini zaidi, kwa sababu akianguka sio kukwaruzika tena, huwa kuvunjika vunjika kila kitu mpaka kuinuka tena huwa ni dharura. Kwa hiyo Ibilisi alipanda akapanda akapanda, akiporomoka akaporomoka mpaka akajisahau. Sasa na sisi pia tuwe makini, ndio ile ukiwa ni shekhe watu wanakuheshimu, ikiwa ni mwalimu watu wanakuheshimu, ikiwa umepewa madaraka sehemu watu wanakuheshimu, una wadhifa fulani watu wanakuheshimu, umepanda. Kuwa makini sana yani, kwa sababu ukianguka umeanguka, sio mambo ya kuteleza tena, kwa sababu mtu ndo ile kujisahau, ile anafika kwenye ghururu, ndo ile mfikisha Ibilisi. Kwa hiyo haya ni masomo, ndio baadhi ya wale wataalamu wanasema kwamba qisas hizi visa vya ndani ya Qur'ani ni visa, si kwa maana matukio mengine yametokea kweli. Asema ni mafunzo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa, kwa kuwa kesho vinaweza kumpata yoyote, ijapokuwa ni baadhi ya watu wenye fikra na mirengo tofauti, lakini wao mitazamo yao ni hiyo, kwa sababu wanasema baadhi ya visa ni visa ambavyo tunapigiwa sisi mifano. Kwa hiyo Ibilisi alikosa timing, akaenda akaporomoka, na mwingine yoyote pia anaweza kuporomoka kama alivyoporomoka.